Tukiachana na hayo ni kwamba binti mmoja kutoka Nairobi, Kenya alifanya utafiti kupitia mitandao na kupata suluhu inayowezesha wanawake kutumia choo bila kuchuchumaa au kukalia choo. Hii ni kupitia chombo maalum cha kujisaidia. Tazama.
Rose Kimonge hajakuwa na furaha majuma kadhaa yaliyopita na amepatwa na maambukizi ya njia ya mkojo.
Kuna wakati nilipokuwa naenda kazini, kuna choo ya umma ilinibidi nitumie, lakini kulikuwa na uchafu mwingi sana, lakini sikuwa na njia nyingine. Sasa ikabidi nitumie. Nilipotoka hapo kukakaa siku kadhaa, naona nimekuwa na ugonjwa fulani na sikuelewa nimeupata wapi.
Wanasema kuwa kiingiacho mjini si haramu. Ndio imekuwa msemo ya mabinti wengi hapa jijini Nairobi ambao wameweza kupata mbinu ya kuweza kujisaidia kwenda haja ndogo bila ya kuchuchumaa au hata kukikalia choo. Hii leo basi tunakutana na binti ambaye aliweza kuleta kifaa hapa jijini cha kuweza kusaidia yote hayo.
Ni kifaa kinachosaidia msichana kutochuchumaa akienda haja ndogo.
Kamwe Njeri hawezi kupewa sifa kwa kuwa mwanzilishi wa wazo la kuunda kifaa cha aina hii kilichobuniwa miaka ya 1920 na Cynthia Rudolph, lakini amekuwa sura ya kikopo chenyewe humu nchini Kenya. Japokuwa hakuja kuwa na rekodi ya idadi ya maambukizi ya njia ya mkojo barani Afrika, wataalamu wanaamini kuwa imekuwa kero kuu kwa mabanati, kina mama na kwa mara nyingine wanaume.
Ugonjwa wa mkojo sana sana hushika wanawake kwa sababu ya maumbile. Njia ya makojo ni fupi kushinda ya wanaume.
Kupokewa kwa kikopo chenyewe kumepata sifa na kashifa kwa kiwango sawa.
Against the culture.
Mwanamke akijisaidia kwa kusimama ni kinyume na maadili. Maanake tunajua kuwa mwanamke hafai kukojoa hivyo.
Client wangu wa kwanza mwenye niliuzia ile kifaa alikuwa mwanaume na akaniambia, bibi yangu ako na ile shida na nimekuona pale kwa mtandao, tafuta jinsi utaniletea kile kifaa. Ukishashika una aim kwenye toilet bowl hivi, alafu unaenda tu haja ndogo yako.
Vinasaidia kwa sababu sio lazima mwanamke atumie choo chafu, sio lazima aende kwa msitu ili kupitisha makojo, anaweza kupitisha mkojo kama mwanaume tu.
Vikopo vinapatikana kwa njia mbili, kuna vile vya kutumia na kisha kutupa na kile kinachoweza kutumiwa, kusafishwa na kutumiwa mara kwa mara. Tayari Njeri ameshauza vikopo zaidi ya 400 Afrika Mashariki, $2 kwa kila kikopo. Saida Swaleh, BBC, Nairobi.